Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, akina dada, akina mama mliohudhuria katika muhadhara huu, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kusikia muhadhara wa Sheikh Abu Ayman hafidhahu Allah ta'ala, muhadhara at-tayyiba al-qayyima ambao tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie muhadhara huu umeingia na kukita katika nyoyo zetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe khairi nyingi shekhe wetu kwa muhadhara huu, na azidishe katika ilmu yake na amzidishie amali saliha, na tuthibitishe sisi na yeye katika haki na katika sunna, na iwe ni sababu ya kutuingiza sote kwa pamoja katika jannatun naim. Mimi sina taaliki yoyote katika muhadhara huu. Nadhani itakuwa ni vizuri ikiwa tutauacha katika hali yake hii hii, na hilo naogopea kwamba yawezekana mimi nikitia taaliki yoyote nikaharibu zaidi pengine kuliko pale ambapo shekhe ametuweka. Kwa ajili hiyo naona bora tuache muhadhara uwe katika hali yake hii hii na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametuwafikisha kukifahamu katika muhadhara huu. Lakini zaidi ni kufanyia kazi yale ambayo tumenasihiwa nayo katika maneno haya ya Sheikh. Bila shaka kama Sheikh alivyosema kwamba wanawake katika masala haya ya taaluma kwa kiasi kikubwa sana wako chini, na katika jamii yetu hii fitna nyingi basi unazikuta ziko kwa upande wa wanawake katika mambo mengi tu. Hata katika hayo makundi mapotevu yaliyotajwa hapa, basi unakuta wanawake wanakuwa kwa kiasi kikubwa sana wameingia katika fitani hizo. Kwa hiyo isma na kinga ya jambo hilo ni sisi kufanya ikbal na kuelekea katika masala ya kutafuta ilmu. Lillahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika mji wetu huu wa Unguja, hasa hasa hapa mjini, kuna vituo vingi katika vituo vya masalafi, kuanzia mjini huko mpaka huku kwetu sisi ng'ambo. Kuna vituo vingi katika vituo vyetu vya masalafi. Alhamdulillah, mashekhe na maduati na walimu wanafanya kazi kubwa ya kutusomesha na kutudarasisha katika misikiti hiyo na vituo hivyo. Na katika upande wetu huu, ukanda huu wa Fuoni, Allah azza wa jalla ametujalia kuwa na kituo hichi. Lillahi alhamdu, tuna durusi hapa za wanaume watu wazima, tuna durusi za akina mama, tuna madrasa ya watoto. Lillahi alhamdu. Kwa hiyo itakuwa si vizuri wala si vyema kwa mama wa Kiislamu ambaye yupo maeneo haya na anajua uwepo wa durusi hizi kwamba zipo hapa na zinaendeshwa, yeye akajiweka kando, akazipuuzia, akawa hakuzipatiliza wala hakuzitazama darasa hizi kwa macho yanayohitajika kutazamwa. Kwa maana tunaongezea na kutilia mkazo katika kipengele ambacho Sheikh amesisitiza cha watu kushikamana na jambo la ilmu, kwa sababu ilmu ndio itakayokufanya wewe uifahamu hiyo al-aqida sahiha, itikadi iliyo sahihi. Ilmu ndio itakufanya uweze kuzifahamu ibada na namna ya kuziendea. Ilmu ndio itakayokuwezesha kuifahamu miamala iliyo sahihi na namna gani ya kuiendea miamala hiyo. Na ilmu ndio itakayokufanya uweze kufahamu masala ya da'wa na masala ya suluka ambayo Sheikh ameyataja hapa katika muhadhara wake huu. Kwa tunahimizana akina mama wa Kiislamu, watu wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia wanakuja hapa wanaenda katika vituo vingine, katika vituo vya Ahli Sunnah wal Jamaa, Basi waendelee kwenda katika vituo hivyo na kwa ajili ya kupata elimu ambayo inatolewa katika vituo hivyo. Na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala bado hajawawafikisha kufika katika maeneo hayo, basi wafanye himma kuhudhuria katika vikao hivyo vya kheri ambavyo vinaendeshwa katika hivi vituo vyetu. Lakini kama alivyozungumza Sheikh Omar mwanzo kwamba Sheikh Abu Ayman ni mkaazi wa maeneo haya. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba tuko naye na tunatarajia kwamba tutakuwa naye katika masiku haya tulionayo na masiku ya mbele huko. Kwa hiyo biidhnillahi Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwafikisha, tutamuomba kila tutaposikia ujio wake au uwepo wake hapa, basi atufanyie vikao kama hivi zaidi na zaidi, ili tuweze kunufaika na ile ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemruzuku. Kwa hiyo yamekuja maswali hapa mbele kwa Sheikh hafidhahullahu Ta'ala, tampisha aje yajibu hayo masala ambayo yamekuja ili tuweze kunufaika na majawabu yake kutokana na maswali ambayo yatakayokuwa yameulizwa.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa walahu wa ba'd. Kuna maswali hapa ambayo yametufikia kutoka kwa al-akhawat. La kwanza katika hayo anauliza ukhti, Allah ambarik, anasema wazazi wetu hawayaamini na hawaikubali salafia na ndio wamezeeka huko. Je, tufanyeje katika kuishi nao na kuwaoneshea uhalisia? Mkubwa, wazazi kama hawa wazazi wetu tunatakiwa tutumie njia za upole katika kuwaendea. Tutumie njia za upole katika kuwaendea. Tutumie lugha laini katika kuwafahamisha. Lugha laini na hali ya upole, huku ukiwa unamuomba Allah aulainishe moyo wa mzazi huyu. Dua ni silaha kubwa sana kwa Muislamu, na Allah hubadili mambo kwa dua. Na upole na utaratibu hautowekwa kwenye jambo ila utalipendezesha. Upole na utaratibu hautoondolewa kwenye jambo isipokuwa utaliharibu. Allah hutoa katika upole ambayo hatoi kwenye nguvu. Inna Allaha yu'ti fi rifq ma la yu'ti fi al-unf. Anatoa Allah katika upole yale ambayo hayatoi katika mabavu na nguvu. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Firaun na kuchupa kwake mipaka katika ardhi, kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, inna fir'auna ala fil ardh. Firaun kachupa mipaka kwenye ardhi hii, kujidai kwamba yeye ni Allah, ana rabbukumul a'la. Lakini bado alipotumiwa Musa na Harun, Allah alimwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mwambieni huyo kauli laini ya upole, huenda akakumbuka au akaogopa. Kwa hiyo vijana wengi wanafeli kwa sababu ya misukumo ya jazba waliokuwa nayo na kutaka kuona matunda papo hapo papo hapo, ataka aone mabadiliko papo hapo. Haliwezekani hili. Lazima ipatikane njia ya utaratibu na njia ya upole katika kuliendea. Baadhi ya wakati twaweza tukanasihi kwamba usimtangulizie neno salafia au salafi, kwa kuwa tayari alishasikia ya hasi dhidi ya salafia hiyo, alishayasikia ya hasi dhidi ya salafia hiyo. Kwa hiyo akawa tayari ameshajijenga kiuadui dhidi yake. Lakini kumbe unaweza kumpa ile misingi tu madhubuti, misingi ya sawa, pasina kumtamkia salafia. Kwambia mama, kwenye jambo la kiitikadi, hebu tusome hiki kitabu cha Kiislamu hichi. Basi akaitakidi ile itikadi ya kisalafi. Au mama, ibada hii hebu tuikague. Au mama, kuna ibada hii, mama kuna saumu ya Ashura, mama kuna saumu ya Arafa, mama kuna saumu ya 6 Shawwal. Na kwa uzuri ibada zetu zote tunazozitenda zina hadithi. Wewe wala husemi kwamba amesema kiongozi wa masalafi. Amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fakaannama sama ad-dahr. Hadithi ya Abu Ayyub kaipokea Imam Muslim. Basi kwa hiyo akiyafuata yale, yani si lazima umwambie mambo salafia ikiwa tayari ameshajijengea wadui dhidi ya as-salafia, anakifanyia wadui asichokijua. Hili ni kwa upande wa huyu dada yetu ambaye ameuliza swali hili kwamba upole na utaratibu, lakini kadhalika ikiwa tayari ameshasikia mabaya dhidi ya salafia, salafia ambayo haina ubaya, huenda ubaya ni kwa wale ambao wamejipamba na manhaji hiyo kimakosa, wana makosa yao fulani, wanafanya kadha, wanafanya kadha, wanafanya kadha. Mfano katika sifa ambazo tuziache. Anasema Sheikh, salamu alaykum, vipi mtoto mchanga anafundishwa dini kama ulivyosema min al-mahdi ila al-lahdi? Mtoto mchanga, kuna mmoja katika imam alikuwa mtoto wake anapolia hamuimbii nyimbo kama tunavyofanya sisi leo hii. Mtoto akawa anaimbiwa nyimbo, na takriban nyimbo hizo wengi tumeimbiwa na sisi tuwaimbia watoto wetu. Yeye alikuwa akimsomea Qur'an, msomea Qur'an na msomea Qur'an, mpaka wanasema alihifadhi Qur'ani yule mtoto bila ya kusomeshwa, kwa wingi wa kusomewa na kusikiliza kumtoka kwa mzee wake tangu uchanga wake mpaka makuzi yake. Huko ni kumsomesha mtoto. Naam. Kwa hiyo akikuwa anakuwa katika makuzi ya yale anayosikia kutoka kwa baba yake au kutoka kwa mama yake. Hii ni hali ambayo kwamba inaendana na hili swali. Msomea mtoto Qur'an, kumsomea adhkari, kumsomea kadha. Anasema katika ulimwengu wa sasa kuna vitu vinafanyika wa utandawazi. Je, vipi utandawazi huu na dini yetu? Ikiwa anakusudia utandawazi kwa maana kama alivyosema ustadhi hapa, wasail alijtimaiya, social media, hii ni silahu dhu haddaini. Hizi wasail ijtimaiya, WhatsApp kadha wa kadha, Twitter, kitu gani huko, ni silahu dhu haddaini, ni silaha yenye ncha mbili au makali mawili, inakata huku na inakata huku. Ukitumia katika kheri utapata kheri, ukitumia katika shari utapata shari. Mithili ya kisu, nanunua kisu dukani, lengo lako kakatie tungule au kakatie vitunguu, kakatie maparachichi mfano, basi umeitumia kisu kwenye matumizi mazuri. Au ukasema uchukue kisu mkate mwenzako, mchome mwenzako, umekitumia kisu kwenye matumizi mabaya, utakwenda kuadhibiwa kwa kisu hicho hicho ambacho umekitumia. Hivyo basi, ikiwa swali lake analenga huku Sisi tunasema hakuna ubaya tukatumia mambo haya yaliyokuja kwenye utandawazi, globalization wanaita, tukatumia katika masail ya kufaidika na kustafidi. Na hata sisi, mfano mimi ndugu yenu, baadhi ya wakati huwa nastafidi kupitia hizi wasail al-ijtimaiya. Labda nikachukua sauti fulani ya shekhe fulani anasomesha kitabu fulani, sijawahi kukisoma au nimekisoma lakini sikukisoma kwa mashekhe wakubwa, basi nitamweka yule, nitamsikiliza nukta kwa nukta. Huwa najiwekea utaratibu, nukta kwa nukta nasoma na nastafidi zaidi, kwa sababu mimi nakuwa namhukumu yule shekhe, namwambia nyamaza, ananyamaza. Namwambia tuendelee sasa hivi, anaendelea. Umeona? Kwa hiyo tunastafidi ukiitumia katika hali ya kupata faida. Faida ziko nyingi, walillahi alhamdu wal minna. Na ukitumia vibaya basi ni wewe na nafsi yako. Anasema ni ipi namna ya kufanya kwa mwanamke ambaye anafanya harakati za nje ya nyumba yake, labda anajishughulisha huko, na je, inafaa mwanamke kufanya kazi? Mwanamke kufanya kazi wamelitaja hilo ahlul ilm. Asli ya mwanamke ni kutulizana nyumbani, ndio asli. Anasema hivyo, asli ya mwanamke ni wakarna. Asli ya mwanamke ni wakarna, yani ile aya iliyosema wakarna fi buyutikunna, tulizaneni majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Na ikitokea kwamba kufanya kazi, basi kuna mambo mengi yatakiwa yaangaliwe, asiathiri, yani kazi yake isiathiri malezi ya watoto wake huko nyumbani kama ana watoto, sababu yeye ndiye masuula wa watoto wa nyumbani kwake, sio mfanyakazi au dada wa kazi au kadha. Lakini kadhalika hiyo kazi itakiwa pia iangaliwe, je, hakuna mikhalafati inayopatikana ya kisharia? Mfano ikipatikana ikhtilaf baina rijali wan nisa, ikawa yupo kwenye ofisi ina wanaume na wanawake huko ndani mfano, au kawa anaingia humo wanaume kadha wa kadha, zahma, au ikawa labda mathalan haruhusiwi kuvaa hijabu yake ya kisharia, kwa hiyo anapunguza baadhi ya mavazi kwa sababu ya sharti za kazi. Kwa ikiwa hiyo kazi haina mikhalafat na kutoka kwake nyumbani hakudhuru mambo ya kinyumbani, na amebaki katika stara yake, wateja wake ni wanawake wenzake na watoto mathalan, hakuna ubaya kwake katika kufanya hilo, ikiwa ameridhiwa na ameidhinishwa na mumewe. Ikiwa ameridhiwa na ameidhinishwa na mumewe, kwa kuchunga hivyo vipengele tulivyovitaja, kwa yuko kwenye stara, kazi yake haina shubha, alhamdulillah. Bas, lakini asli ya mwanamke ni kutulizana katika majumba, katika nyumba yake. Anauliza huyu ukhti, Allah mbarik, da'watu salafia ni sawasawa na ahlus sunna wal jamaa, na kundi la tablighi ni sawasawa na salafiyun, au ni makundi tofauti? Ni makundi tofauti. Da'wa salafia ni da'wa kama da'wa, ulinganiaji unaitwa da'wa salafia, ulinganiaji unaolingania kwenye njia ya salafia. Salafiyun ni wale wenye hiyo da'wa inayoitwa salafia. Salafiyun ni hao wenye hiyo da'wa yao inaitwa da'wa salafia, hawa wanaitwa salafiyun. Tablighi ni tablighi, ambao hawa sio katika ahlus sunnati wal jamaa. Na salafiyun wana majina mengi, ya imma waitwe salafiyun au waite ahlul hadith au waite firqatun najia au waite at-taifatu mansura. Haya yote ni majina ya muitwa mmoja. Haya yote ni majina ya muitwa mmoja. Naam, kama vile kusema huyu ni fulani mtoto wa fulani, au kusema huyu ni fulani mwana wa fulani. Mwana ndio huyo mtoto. Salafiyun ndio hao ahlus sunnah wal jamaa. Ahlus sunna wal jamaa ndio hao at-taifatul mansura. At-taifatul mansura ndio hao ahlul hadithi. Naam. Wanasema Ustadhi Abu Ayman Shirazi, mimi naomba ushauri kuhusiana na majirani zangu. Katika miongoni mwa mambo makuu manne uliyotuelezea Mimi limenigusa jambo la tatu, muamala. Hapo zamani nilikuwa napika mchuzi na nafanya mengi mengi maji yake ili nimuandalie jirani yangu, lakini kwa sasa nimeliacha jambo hilo kwa sababu jirani yangu anapenda ushirikina. Muda mwingine hupika chakula akaweka dawa zake. Sasa mimi naogopa kupeleka ili asiniletee. Naomba ushauri. Hili kwanza ni jambo la tuhuma, na tuhuma ili isimame yatakiwa ubainifu, kwa maana umejuaje kwamba yeye anaweka dawa zake? Umejuaje? Nani kakwambia? Je, uliona au ulisikia? Na kama ulisikia, umefanya tathabuti, umethibitisha hilo au la? Almuhim, na hizo dawa unazoziweka dawa ili zifanyeje? Yaani zikufanyie nini wewe? Mfano, kuna mambo mengi ya kuuliza. Na ili zikufanye nini? Zikunenepeshe au zikukondeshe? Je, amefanya hivyo ili labda akuroge uachike kwa mumeo au nini hasa hususan? Ila ushauri kwa ambaye anakufanyia mabaya, yani tuseme kwamba ni kweli haya mambo yapo, tujalie hivyo. Kwa anayekufanyia mabaya, wewe Kiislamu watakiwa uendelee kumfanyia mema. Ndivyo tunavyoelekezwa sisi na Qur'an. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Na kwenye hadith, umirtu an a'fuwa amman zalamani, nimeamrishwa nimsamehe kila atakayenitendea dhulma, mimi nimsamehe. Na aya inasema haliwi sawa jema na baya. Baya unalotendewa lilipe kwa wema. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki sasa yule ambaye baina yake na wewe kuna uadui baina yenu, kwa wema unaomtendea huu, kaannahu waliyun hamim, atageuka kuwa mithili ya rafiki kipenzi mkubwa sana. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawatolifikia daraja hilo la kulipa baya kwa wema ila watu wenye subira. Wama yulaqaha, hawatolifikia hilo illa dhu hadhin adhim, ila wale watu wenye hadhi iliyokuwa kubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama anakufanyia haya na wewe unayajua, basi una haki ya kumnasihi jirani yako kwamba hili unalolifanya si la sawasawa, si zuri hili, hii ni shirki, shirki hii inapomosha amali, shirki hii yamghadhibisha Allah, shirki hii ni dhambi kubwa aliloasiwa Allah. Jirani yangu nakutakia kheri, nataka tuwe wote peponi, sitofurahi kuona kwamba unaingizwa katika moto. Na mfano maneno kama hayo, unamnasihi jirani yako wamtakia kheri, kisha endeleza yale mema uliokuwa ukiyafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atakuwa ni msaidizi wako katika hayo. Swali jingine anauliza, je, ikiwa mwanamke amemuomba ruhusa mumewe akakataliwa, je, anayo haki ya kulalamika kwa mzazi wake wa kiume? Hapana, hana haki hiyo, hana haki hiyo, kwa sababu mke akishaolewa mamlaka ya huyu mke, hata kama ni mtoto wa baba yake, lakini mamlaka yanakuwa yako kwa mume wake. Mamlaka makuu yanakuwa ni kwa mume wake, haki kuu ziko kwa mume wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama aliposema katika ile hadith, law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu imra'atan tasjudu li zawjiha, ningelikuwa na ruhusa ya kumwamrisha yeyote amsujudie yeyote, ningelimuamrisha mwanamke amsujudie mumewe, kwa sababu li'idhami haqihi alaiha, kwa ukubwa wa haki za mume zilizopo juu ya mwanamke huyo. Na siku moja alijiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mmoja katika wakina mama wa kisahaba na shida zake, akatatuliwa na bwana Mtume zile shida. Kisha baadaye Mtume akamuuliza swali, adhatu ba'lin anti, una mume? Akasema ndiyo. Akamuuliza ukoje na mumeo?
Akasema mimi najitahidi simfanyii mapungufu mume wangu kwa yale ambayo kwamba nayaweza, inni la alu, simfanyii mapungufu mume wangu. Akamwambia ndhuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki wa naruki, tazama kwa makini, chunga hiyo hali ya mumeo, kuwa naye makini mume wako, kwani mume wako ni pepo yako na ni moto wako. Ima awe sababu ya wewe kuingia motoni au awe sababu ya wewe kuingia peponi. Chunga sana kwa mumeo. Hii ni nasaha za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke, hata kama mume wako akashakwambia basi basi, itosheke kwamba ni basi. Kushtaki kwa mzazi ni kutaka kumchongea mume, yawe mabaya mahusiano baina ya mkwe na mkwewe, wataka kuharibu mahusiano mazuri yaliyopo baina ya mkwe na mkwewe. Usifanye hivyo, kuwa ni sababu ya mapatano yao na furaha zao, usiwe sababu ya karaha kwa pande mbili. Wewe ukawa ni sababu. Jukumu la kukulisha liko pale pale kwake yeye, kadhalika jukumu la kukuvisha na mengineyo. Naam. Anasema tunaomba ushauri kwa wale wanawake wanaotaka kuingia katika itikadi iliyo sahihi, lakini mume anamkataza, na hasa ikiwa anahitaji kwenda madrasa kutafuta ilmu sahihi. Kama anamkataza kwenda madrasa kutafuta ilmu sahihi kwa sababu azijuazo yeye mume, basi amsomeshe mwenyewe nyumbani kama ana uwezo wa kulifanya hilo. Kama hana uwezo wa kulifanya hilo, hana ruhusa kumzuilia huyu mwanamke kwenda kusoma dini akajua jinsi ya kumwabudu Mola wake, sababu jambo la yeye kujua jinsi ya kumwabudu Mola wake ni faradhi ya lazima, ni faradhi ya lazima, sio hiari, kwamba lazima ajue jinsi ya kumwabudu Mola wake, ajue tahara zake, ajue eda zake, ajue hijabu yake ya kisharia, ajue kuyafanya yanayomkabili. Kwa hiyo ikitokea mume anamzuilia huyu, basi huyu mke hana sababu ya kumtii mume huyu, hana sababu ya kumtii mume huyu. Na akiona kwamba anabanika hapo, haliwezi kuliendea hili, basi waume wa kisalafi wamejaa, wapo wanataka wake. Anauliza ukhti, kazi ya ualimu wa shuleni kwa mwanamke unafaa ikiwa atavaa vazi la kisheria isipokuwa niqabu, kama anawasomesha watoto wadogo? Na hili nalijibu kwa mtazamo miwili. Kwa mtazamo wa kwanza, mumewe anaichukuliaje niqabu? Ni wajib au ni sunna? Sababu kuna kauli mbili katika masala ya niqab baina ya waliowajibisha na waliosema ni sunna. Kwa hiyo kama anaonelea ni sunna, ni kauli hiyo ya wanawazuoni akiwemo al-Alama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Na kama anaonelea ni wajibu mumewe, basi tayari ishakuwa ni tatizo hapa katika upande huo, ila itokee kwamba anawasomesha watoto wadogo ambao hawajafikia bale, walam yadhharu ala aurati nisa. Lakini pia tutaangalia, je, mbali na hayo, wewe kama mwalimu hukai ofisini na walimu wenzako kwa mchanganyiko wa kiume na wa kike? Kama hilo halipo, isipokuwa mnakaa wanawake peke yenu mathalan, sawa. Lakini je, hutoitwa na bosi ofisini mkawa mmepwekeka wewe na yeye? Bosi mwanamme mkuu wako, mko ofisini peke yenu wawili, yafaa haifai hiyo? Kwa hiyo kuna milahadhati mingi. Ikiwa haipo hii milahadhat, hakuna ikhtilaf baina wanaume na wanawake, mabosi wako ni wanawake watupu, na kama wako mabosi lakini wewe huwafikii wao. Mfano, unawasomesha watoto wadogo ambao hawajafikia baligh, hata kama wavua niqabu yako, muda kuona jilbabu ya kisheria, hakuna ubaya katika hilo, lakini ikiwa iko mikhalafat haitofaa. Wanasema ustadhi, watu wanasema ukivaa niqabu huolewi, hupati kuonekana, na wanasema niqabu ni kwa mtu aliyeolewa tu, si kwa mtu mwari.
Haifai mwanamke kujificha, maana atakuwa haonekani, ana dhima kubwa mbele ya Allah. Na kuvaa glavu, labda gloves za mikono lazima au vipi? Naam, ila mwisho gloves ni stara. Kinachotakiwa ni ustiri vidole vyako, mkono wako ustiri. Kwa hiyo umevaa gloves, umejifungia matambaa, sawa. Kinachotakikana kisionekane vidole vyako, sababu ni katika aura, ni katika aura. Mbali kwamba labda utakuwa umepaka, umechora piku au kadha, lakini ni aura. Mwanamke mwili wake wote ni aura, isipokuwa viganja viwili na uso katika swala. Na hiyo katika swala ni sehemu ambayo kwamba haonekani na wanaume watu baki. Ama kwamba eti nikabu inavaliwa na walioolewa, wasiolewa hawavai nikabu kwa sababu wakivaa nikabu hawatolewa kwa kuwa hawaonekani, si la kweli. Uhalisia unalipinga hilo. Na uhalisia unalipinga hilo, ila tu kwamba mtu ukitaka kuolewa unakuja kuonwa. Sheria imeruhusu kwamba uvue uonekane, unakuja watu wanakuja kukutazama, wanakuja kuangalia. Naam, imekuja hivyo. Na wengi wetu tumewaoa wanawake ambao wanavaa niqabu, na tumewaona tukawaoa. Na wewe kadhalika unaandika hili swali, kama ni mwana mwari utaolewa. Lazimiana na manhaji salaf, lazimiana na niqab, na ukifanya hivyo utawapata walio bora zaidi. Wabillahi tawfiq. Anauliza Shekhe, Allah akubarik wa fikum barakallah, je, inafaa kwa mwanamke kujipiga picha huku akiwa kavaa hijabu yake ya kisheria mwili mzima, alafu akajiweka kwenye status yeye mwenyewe au kuwekwa na mumewe? Huyo mume atakuwa ni jahil, mjinga, hajielewi, amtangaza mkewe. Hatushauri mwanamke kufanya hivyo hata kama atavaa hijabu ya kisheria, kwa sababu ndio mwanzo wa kuja kuweka picha nyingine isiyokuwa hiyo, ndio mwanzo unapoanza hivyo. Na shetani anakuchukua kupeleka kwenye maasi hatua kwa hatua. Ndio maana Allah akasema la tatabi'u khutuwat, msizifuate hatua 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 za shetani. Kwa shetani anakuchukua kidogo kidogo, mara kuanzia hivi, mwisho anakuambia toa tu kidogo hapo, shushia hivi. Alafu lakini sikuna khilafu, sikuna waliosema ni wajibu na waliosema sunna. Kwani Sheikh Albani wewe humwamini? Humwamini. Yeye ndo akasema sunna. Kwa maana waweza ukajidhihirisha tu uso, ukaficha shingo yako, ukaanza. Almuhim kwamba tumusi mwanamke kufanya hivyo.
Alhamdulillah. Kwanza hatuna budi kuzirejesha shukrani zote kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutuafikisha katika jambo hili la muhadhara ambao ameifanya Sheikh hapa. Allah mbariki na Allah amzidishie kheri, Allah mhifadhi. Na hatuna mengi tena ya kuendelea kuelezea isipokuwa ni kurejesha tu shukrani kwa Allah, kadhalika na kisha kumshukuru Sheikh kwa kutufikishia kile ambacho ametufikishia, kadhalika kuwashukuru ndugu zetu, madada zetu, mama zetu, wake zetu ambao Allah amewapa nao taufiki ya kuhudhuria hapa, na kubwa zaidi kama ambavyo imeelezewa mwanzo ni kuyashika na kuyachukua yale ambayo hapa yamefikisha masala ya dini, kwenda kuyafanyia kazi kwa ikhlas, kwenda kuyafanyia kazi kwa kuyatekeleza, na hapo tutapata baraka na hapo tutapata kheri katika dunia yetu na akhera yetu. Kwa tumefika mwisho wa muhadhara wetu huu. Allah.